3 Oktoba 1995. Kwa sasa hivi nafikiri miaka 29 yani.
Okay.
Yeah.
29, eh?
Kwa asante.
Hongera. Miaka 29 yote hiyo ambayo uko nayo mpaka dakika hii, ni kitu gani ambacho umewahi kuishi na kujuta sana kuwa nacho katika maisha?
Siwezi kusema nimejutia. Nafikiri vingi vimenifunza kwa sababu bado ni kijana mdogo, naweza nikasema. Naweza nikaa ni mkubwa kwa waliokuwa chini yangu, lakini kwa ambao ni wakubwa kunizidi mimi bado ni mdogo sana. Kwa nikisema kuna vitu vingi nimejutia ni uongo, ila vingi vimenifunza, vimenikuza.
Bado.
Namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kujua elimu ya kimaisha, chana na elimu ya shule, elimu ya kimaisha mapema sana. Babangu alianza kunionyesha namna ya kujitegemea nikiwa na umri wa miaka 15 kama sio 14. Mimi na miaka 14, 15 kwa tayari nauza chips na banda kabisa.
Na biashara yako ya kwanza kuuza chips na lile banda lako ilikuweje?
Haikuwa la kwangu, naweza nikasema nilikuwa nimeajiriwa.
Na kwa ajira yako ya kwanza ilikuwa ni kuuza chips.
Nilikuwa hapo kwa sababu babangu yeye alikuwa ni konda daladala Mbagala, mamangu alikuwa mama nyumbani, sema alikuwa na biashara ndogo ndogo.
Okay.
Kwa hiyo nikapataga bosi wetu mmoja, yeye ana asili ya Kimakonde, anaitwa Babu Salu. Kwa hiyo ndo akaniweka pale, tukawa tunauza hapo chips na menya viazi. Though kipindi hicho pia nilikuwa nakusikiliza sana usiku usiku hivi. Tulikuwa tunakuwa kuwa.
Oh.
Kwa kuna umri fulani ule ujana ndio tunakuwa kwa tulikuwa tunapenda sana kukusikiliza.
Oh.
Tulikuwa tunahama kibinadamu.
Okay.
Yeah, so wewe unaweza kusema umefurahi mimi kwa hapa, ila mimi nimefurahi zaidi kwa hapa katika interviews ambazo nilikuwa niko nazo excited. Hata nilipokuwa naambiwa leo na interview na Diva, ni hata niambiwa basi kama mnahisi ni ghafla tu isogeze, mimi nikasema hapana, yani iwezekane tu tufanye leo kwa sababu siku nyingi big fan wako sana sana.
Oh.
Kwa nafurahi kuwa hapa na nafikiri kwenye maisha yangu nimekuona sijui mara mbili au mara tatu.
Thank you so much.
Mara moja nilikuwa na Magomeni kwa Dick Sound na
Yeah, kwa Dick Sound. Yes, naenda kuweka mziki.
kama mara pili itokea labda kwenye mambo yetu ya masherehe, ila nafikiri leo mara pili ndo nakuona hivi yani. Yeah.
Nimefurahi pia kukuona kiukweli.
Nashukuru sana.
Nimefurahi sana. I'm a huge fan of your music, najua.
Asante sana.
Na nafikiri kati ya ngoma ambazo zinapigwa sana humu ndani yako kwenye ile tukitoa Diamond na Zuchu, you're number 3 if I'm not mistaken.
Asante sana.
Unachukua nafasi yetu kubwa sana. Sisi ni mashabiki wako.
Asante sana.
Mimi ndo shabiki wako mkubwa mno.
Nashukuru sana.
You have a new song, we're going to talk about it, but oh my God.
Yeah.
See, Mbosso, you're the luckiest. Unajua nilikuwa very uncomfortable. Hii miwani nishai kuivaa.
Kweli.
Yeah, so I was like, kwa nini nafanya interview na Mbosso sina miwani mpya?
Okay. Kumbe.
Unajua mimi tena mambo yangu.
Kweli, kweli. Diva.
Mimi ndivyo kweli mwenzangu. Hata sitaki kujifanya sorry. Mimi diva saa. Mara mwisho kununua miwani mpya Mbosso ni lini?
Kama siku 5 zilizopita.
Ulinunua miwani mpya?
Yani kukitokeaga miwani ambayo mfano zinaanza kutrend, kwa Deo huwa ananitafutia kabisa. Bwana sasa hivi kuna hizi, kwa ananichukulia na niwekea pembeni. Wow.
This is a new miwani. How do I look?
Umependeza. Very nice.
I look like what?
Lavidavi.